Hi everyone, welcome to today's episode. As always, I'm your host Jal Msumba, and today I have a very sad story, a story that is so based on gender-based violence, and this is one of the cases that is so much affecting families, keeping quiet when the situation is dire. So Rose, she's going to tell us her story, what happened, how did her certificate get burnt, and why she's now staying alone. So I'll give her time to share her story. So Rose, thanks so much for creating time, sparing your time and coming here, and also making a request to come and share your story.
Yeah. Yeah.
So I will let you introduce yourself, tell us about yourself, who are you, where were you raised, and then give us your story.
Yes, thank you, madam, for welcoming me to the studio. Yeah, I've never been. Yeah, but I'm Rose Alima. I was born in Vihiga County. Yeah, that is my homeland. But I was born with both parents, the two parents, mom and dad. They raised me, yeah.
Mko wangapi kwenu?
They raised me up to, but my dad died.
Mko wangapi kwenu?
Oh, kwetu tuko watano, but tulizaliwa saba. So tulizaliwa saba na wawili wakaaga kama bado wako wachanga. Yeah. So ni hivyo tu, wakati tulizaliwa our dad akaaga kama sisi bado tuko wachanga. So our mom akatulea. So wakati our mom ametulea, alitulea tu with whatever my dad left. Lakini sasa after hiyo kuisha, tukabaki maisha ya kuhustle. Mama hustle ndio to grow up. So with that time mimi nilikuwa nimeshamaliza form 4. So nikaambia my mom, mimi juu naona my younger brother ye bado ako shule na wewe una kazi, so nikaamua kufanya kazi ya nyumba nisaidie ndugu yangu. So kufanya I was not the first, but unajua for ladies huwa tunaangalia Tunajituma.
Were you the firstborn? Tunajukumika wenyewe.
Yeah, unaangalia your family na unajituma. So nikaamua hata kama ni kazi ya nyumba nifanye so that my younger brother also can be educated. So I went to I looked for a job, yeah, in someone's house. Na kuingia pale nikapatana na mwanaume alikuwa anatengeneza stima pale. So na akaniconvince, hapo ni after kufanya hapo na nikakuwa convinced because
Alikuwa anatengeneza stima kwa nyumba
yeah, hapo kwa hiyo nyumba kwa yule my employer, yeah.
yenye ulikuwa unafanyia kazi.
So akaniambia tu nini, it is better we just stay together. I can also help your younger brother by paying school fees. So I was easily convinced to the fact that hata mimi nilikuwa bado niko young. Sasa unajua akili yake ilikuwa more mature than mine, yeah.
Imekomaa kiasi.
So nikaingia kwa ndoa na lengo yeah, around 20, what, 2012 there.
When was that?
Yeah. So nikaingia kwa ndoa. After kuingia kwa ndoa, I got my pregnancy of my first born. So unajua matarajio yangu ni asaidie my mom, but it failed. Ili fail kwa sababu vile mimi nilikuwa nimeingia pale sio vile yeye alikuwa na mawazo yake.
Oh, he had different motive.
Yeah. His aim was to get a wife. Yeah. So ikabaki my brother, my mom was struggle tu na yeye. So after our first born, nilishika immediately mimba wa second. After, no, after our first born, juu ni yeye akakuwa na idea ya kunipeleka at least college nifanye kitu. So nilikuwa na nini naenda as in after nini during After nini tuition, yani wakati watoto wamefunga, naenda shule, narudi kwa nyumba. So I made it that way to be a teacher. Yeah. So after that, after kumaliza, I got pregnancy of my second born.
That is after graduation.
Yeah. So nikajifungua. So nikajifungua na kidogo, unajua vile nilikuwa nimempata, nilimpata ni kama mtu Mkristo. But kidogo after that, my second born pregnancy, ndio nilianza kurealize this man kuna kaharufu huwa nasikia. But you see, unasikia tu hivyo lakini unasema hapana, this ameokoka.
It can't be him.
Yeah, it can't be him. So kwa hivyo, kwa hiyo hali kidogo, my mom pia akaanza kuugua. So akaugua cancer. With that cancer pia aku nini aku tu kwa we were desperate, very desperate. So aku manage hata kuingia nini hospitali, ilikuwa ngumu. Daktari mwenye alikuja ni kumtibia tu pale nyumbani.
Nyumbani.
Yeah, na the fact that hatunge make hata nini peke yake. Nikiambia my husband, yeye anakuwa rough. So my mama akakufia pale nyumbani.
Alikuwa anagonjeka kansa gani?
Breast cancer. So matiti ikaoza pale akiwa nyumbani. Juhudi zangu za juu chini ili niweze kumsaidia zikaishia pale. We went to the funeral. Tukaenda kwa funeral na tukamaliza mazishi. Unajua yeye hakuwa ameugua for long, aliugua tu nini, sababu hata yule daktari alikuwa amekuja kumuuguza, sijui ni kama hakukuwa mtu ako na experience ya kutosha, kwa sababu alikuwa anamwambia ni boy na kutoboa sasa matiti ilioza haraka. Yeah. So akaugua hivyo akawa ameaga. Sisi tumemaliza mazishi, ikabidi sasa nirudi kwangu, sasa nianze kupambana na life. But sasa vile nirudi kwangu, ndio nilishika mimba ya my third born. Yeah. My third born, nikashika mimba ya my third born na nikajifungua vizuri. Na that time my husband ako na violent lakini iko chini ya maji kabisa. So anaweza ukuuliza swali kabla ujibu anakuwekelea tu kofi. So lakini nilivumilia tu unaona the fact pia my mama alikuwa ameniambia ndoa tu ni kuvumilia. So mimi nilikuwa navumilia tu. But nikielekea huo wakati wa corona, that was the time juu alikuwa amenifuatilia sana kwa maisha yangu. Hata kuenda family planning, ukienda anaenda anakutoa kwa nguvu. Sa na huna vile utasema, na unajua mimi sasa nilikuwa mtu Mkristo, sitaki tena kutoka kwa ndoa. So ilinibidi tu nikavumilia hivyo. So, after kushika mimba nini, during corona ndio hata kazi, juu mimi nilikuwa nimedeal tu na private school. So wakati wa corona, yeah.
After graduation ulikuja ukapata kazi.
So after corona kazi, unaelewa vile shule zilienda, nikakosa kazi kabisa, na ndio nilikuwa nimeshika mimba ya my fourth born.
Zikafungwa.
Yeah. So that was the time akakuwa violent. Kukuwa violent, saa hiyo unajua alikuwa ananichapa, ananiambia wewe hakuna mahali unaweza ukaenda, unaona huna wazazi na mi si mwenye huwa wazazi wako. So nibaki hakuna penye unaweza enda juu sasa that time watu ilikuwa ngumu, hata lockdown ilikuwa. Sasa mimi nilikuwa navumilia.
Na wakati huo mlikuwa mnaishi wapi sasa akikwambia hivyo?
Yeah, tulikuwa tunakaa tu nini somewhere in Uthiru hapo. Yeah, so alikuwa akini harass kwa nyumba in a way that sasa wazazi wako wamekufa na sasa huwezi enda mahali, pia lockdown ilikuwa. So akatake advantage sana hiyo lockdown. Tu, hata tulikuwa tunafungiwa nje na watoto. But inafika mahali anatufungulia tu, tunanyeshewa na mvua, tunarudi tu kwa nyumba tena. Unajua sasa huwezi fanya anything.
Juu alikuwa akikuja akianza hiyo ni juu kuna vile alikuwa anatumia madawa, anakuja kwa nyumba anakuwa tu harsh na kutufanyia vituko vituko, aturushe nje, anajifungia ndani na tunakaa tu nje na nini, saa ile itafika wakati pia yeye mwenyewe atatuambia tuingie kwa nyumba. I think ni wakati hizo madawa zimerudi chini, anajirudia, anatuambia ingieni sasa. So mimi nikavumilia tu hiyo wakati. So after hiyo time, wakati lockdown ili yeah,
Na wakati huo kama familia yako iko wapi, your siblings wakati huo walikuwa wako wapi?
Tunatolewa tu na nje, tulikuwa tunatolewa tu na
Nauliza like wakati huo watoto wale sasa now your siblings, your brothers and sisters walikuwa wako wapi?
yeah. They were, lakini sasa hata ukimwambia mtu anakuambia, "Mimi nashughulika na maisha yangu, pia wewe pambana na yako." So unaona nikiona hivyo mimi nakuwa tu discouraged kwa maisha, lakini nilikuwa najipatia nguvu, naambia Mungu nisaidie tu mimi nijikaze na maisha, sababu sasa hakuna mtu mwingine mwenye naweza ambia. Kama my siblings hao wananiambia tu wewe pambana tu na life yako juu hata sisi tuko na maisha yetu, we cannot help anywhere na hatuna uwezo. So mimi ikabidi tu nivumilie na but nilikuwa nimeamua. Ilifika mahali after lockdown mimi nikaamua nirudi kwa nyumbani na nikatoka na watoto na tuka travel. So after ku travel ni unajua sasa ni kwa nyumba ya mamangu naenda. Na kwa hiyo nyumba wakati wazazi walikufa, my brothers wakagawana vitu za zote. So kuingia kwa ile nyumba hata mattress peke yake sikuwa nayo. Tulikuwa tunalala kwa floor, kukula ni ngumu. So wakati ndio mimi niliangalia hiyo hali ikakuwa ni ngumu sana. Juu tunakosa chakula mpaka watoto wanaisha nguvu.
And what of your relatives?
Yeah. My relative hawakuwa wanajali juu uko tu nyumbani walikuwa wanajua niko, but hakuna mtu ana respond to it. Naona wenye nilikuwa naenda kwao, hata mtu anakuambia hapana, mizigo peleka kwa mama yako huko, kwa nyumba ya mama yako huko. So mimi niliamua nirudi tu kwa this husband of mine. Yeah. So after kumbuka that time ni wakati niko na nilikuwa mimba ya my fourth born, yeah.
Fourth born.
So mimi nikaamua nikarudi kwa my husband. Tukarudi tukaendelea tu kuishi, ndio hakutufukuza, alitukaribisha tu, lakini unajua sasa maisha ni yale yale juu hujambadilisha. So mimi nikajikaza, nikaenda nikajifungua mtoto vizuri na tukaendelea tu. Lakini sasa after kujifungua mtoto huyo fourth, ndio sasa alikuja akakuwa violent kabisa, ile violent kabisa. Ikakuwa ni vita kutukalisha nje. So tulikuja kuna wakati alikuja kwa nyumba na akatufukuza kabisa, akatufukuza, akanirusha hata vitu nje. Akaniambia, wewe mwanamke toka kwa hii nyumba. Mimi nikatoka na watoto.
Alikuwa anakuwa violent from nowhere ama kitu ilikuwa ina happen?
Yeah. No, wakati that time alikuwa ameanza sasa kutumia nini mihadarati karibu nini kadhaa mpaka kulewa kabisa chakari. Juu hiyo ndio time pia alikuwa ameachishwa kazi. Yeah, sababu ya kutumia pombe sana. So hiyo ndio time akikuja sasa amelewa kabisa. Sasa ni vita kwa nyumba, akatufukuza na watoto. Tukakaa nje.
Was he under any pressure ama alikwambia alikuwa na shida fulani ama kubadilika kwake kulisababishwa na nini?
Yeah. I think ni yule mtu mwenye yeye alikuwa ako sawa, lakini influence ya marafiki. Sababu mimi nilikuwa naona hivyo. Sababu marafiki zake wengi ukiangalia ni watu walikuwa wanatumia nini mihadarati nyingi sana. Yeah. So nikidhani ni influence ya marafiki tu. So hiyo ndio time aliturusha nje, tukakosa hata pa kukaa. Tukakaa na watoto tunanyeshewa na mvua.
Mpaka watoto waka nini, so watoto walianza kuugua after nini, kukaa nje kwa muda, watoto waliugua, but mwenye alilemewa alikuwa huyo msichana mwenye nilipeleka Kenyatta. So because vile nimpeleka
Nini kilifanyika?
Kenyatta na jirani mmoja akasema, "Mami, kama ni hivyo mnakaa hivyo nje, itabidi nichukue watoto wengine, alafu we ukienda Kenyatta afadhali we uende na mtoto mwingine Kenyatta."
Mlikuwa mmekaa nje for how long?
So mimi nikaenda Kenyatta admit.
Halima, I would really want to understand your story na nikuelewe vizuri.
Yeah.
Like what happened before you were thrown out of your house? What happened at that moment? And for how long did you stay out?
We stayed out 2 weeks.
Nini ilifanyika mwanzo ndo ukarushwa nje?
Yeah. Alikuwa amekuja tu kama amelewa. Yeah. Na akaniambia mimi alikuja tu na kisirani ya kulewa, akasema yeye hataki mambo ya family. Yeah. Yeah. So na matamshi tu ya matamshi kali tu, najua huwezi kumbuka kila kitu. Yeah. Yeah, lakini sasa ni hivyo ndio alinirusha juu time akikurusha ni time hata amekupiga kabisa. So alikuwa ameniumiza na nikatoka, nikatolewa, ndio akanitoa nje. Ndio hiyo time, during the time we were out, mtoto akaanza kuugua. Walikuwa wameugua wote, lakini mmoja 2 weeks, mmoja
Mlikaa nje for how long? Mlikuwa mnalala nje ama nje like
yeah, tunalala tu nje kwa vibanda tu. Yeah. So mmoja ndio alikuwa affected sana na ile baridi. Yeah. Juu wakati nilimuadmit Kenyatta alikuwa diagnosed na pneumonia. So akawa kwa treatment, na unajua kawaida hospital ukiwa admitted lazima watafute maugonjwa zingine kama kunaweza kuwa na shida ingine. So she was diagnosed with sickle cell also. Yeah. So pia damu ilikuwa sasa iko chini kabisa. Yeah. So that was the time pia nikakuwa na shida sana. Nilimpigia simu nikamwambia mtoto ako admitted hospital, tafadhali tu kama tuweke our differences kando tushughulikie mtoto. Akaniambia mimi sickle cell, mimi sijui ni nini hiyo, ni maugonjwa za huko kwenu, mimi sitambui sickle cell ni nini. So alikuwa akani pressurize sana, nilikuwa na feel vibaya juu sasa nikiwa hosi, unajua saa hiyo unatafuta damu ya mtoto, donors. Hakuna mtu mimi alikuwa anakuja hata kunitembelea hosi. Mahitaji ya hosi pia ni ngumu, huyo mtoto anatumia pampers. But still the dad pia alikuwa anani pressurize sana. Najua akipiga simu zake ni matusi na mambo yenye haifai. So mimi nikafocus, nikasema hapana. Sasa kama ameongea hivyo, nikasema nishughulike vile mtoto atapata donors, na hata ilikuwa ngumu kupata donor. Watu kidogo walikuwa wanajitokeza wanakatazwa, hapana. Nini hawatoshi kudonate, but nikapata help from the hospital, wakaekea mtoto juu mtoto alikuwa hali mbaya kabisa. But after kudifusiwa mtoto akarecover. After recovery ndio nilikuwa nimeambiwa ako sickle cell. Nikaambiwa mtoto aanze sasa kutumia madawa za sickle cell. Ya, unajua sasa shida tena imeongeza kwa shida ingine. Because sasa unaona sasa hiyo shida yenye nilikuwa nayo pia sasa naambiwa mtoto awekwe tena kwa dose. Sasa ikanibidi nijue vile sasa nitamuongelesha kama atarudi chini tu nini, ya tusaidie juu ya mtoto sasa amewekwa kwa dose na hiyo dose ni very expensive.
Msaidie mtoto.
Nikamwongelesha na kweli alishuka chini na akapiga magoti akaniambia, mimi sitairudia tena. Na kuomba tu tafadhali nisamee, yaliyopita si ndwele, wacha tuishi tu na watoto wetu. Nikaenda nilichukua watoto penye nilikuwa nimepeleka na tukarudi tu kwa nyumba. Lakini unajua sasa mimi kama ningekuwa nimejua what I'm going to get in that house again, singe hata make even nini, my step to that house.
So ni vile mtu husema huwa hujui. Juu vile niingia, unajua nilikuwa nimeenda family planning, lakini sasa hiyo kuwa affected kwa mwili na hii bleeding sana nilikuwa nimeitoa tu, but kuingia kwa nyumba, wakati tuliingia nikapata mimba ya pili ya fifth, yeah.
Ya tano sasa.
So after kupata mimba ya fifth ndio na yeye kumbe ni kama amejiprepare sasa kutumaliza kabisa. Yeah. So that time hata juu hatukaa na yeye sana after hiyo mimba ya fifth. Kidogo mjamaa alienda akalewa.
Mlikuwa mmekaa for how long?
For just around a month.
After reconciling.
Yeah, after reconciling just a month, akaenda akalewa. So vile alirudi, alirudi na ni kama amejiandaa kufanya chenye anafanya na afanye nini na atajua alikuja ako na nini na ako nini violent kabisa na anaongea, yeah, from nowhere.
From nowhere ama?
Na akakuja na kwanza ni kusukuma watoto akirusha huko kwa ukuta, mtoto anajigonga agonga. Sasa mimi vile nilimwona hivyo kufanya reproach, alikuwa ameenda sasa kushika huyu msichana wangu mwenye ako na sickle cell, anataka kumrape. Lakini sasa mimi nikafanya nikuwe defense kwa mtoto, so nikamrukia ndio asiingie kwa hiyo action.
How do you know alikuwa anataka kurape mtoto wake?
Yeah, alikuwa ame undress. Yeah. So kumshika,
Is he her biological dad?
yes, kumshika vile nilimshika, unajua he was doing out of sense. Yeah, because vile alikuwa amekunywa sana. So kumshika hivi na mimi akaniangukia sasa, akaanza kuninyonga. Yeah, so watoto nao wakalia, majirani wakakuja na kugundua hivyo sasa, si ndio alitoroka. Vile alitoroka sisi tukajua ametoroka, but kumbe he was preparing to come back again and do whatever he did. Sababu sasa vile alirudi, alirudi usiku na akachukua, yeah, the same day alirudi mausiku hivi.
Same day. Na wakati alikuwa anapiga hizo drama zote ilikuwa ni kama masaa ngapi?
Ilikuwa ni kama kitu saa 7 tu.
Mchana.
Yeah. So vile alirudi akarudi sasa, unajua sasa kwa hiyo kwa giza sasa kuko cool, hakuna mtu ako na attention yake na huko nje hata majirani. Sasa alikuja akifanya sarakasi, akachukua manguo zetu, akachukua na birth certificate za watoto hata na certificates zangu na akawasha moto. So ndio akachoma. So vile mimi niliona hivyo nikajirusha nje kwenda kuripot ndio akuje ashikwe, but sikumpata. Yeah. Sikumpata. So after kumkosa, after amefanya hizo sarakasi zote na ametoroka, that was when nianza kugundua sasa ako nini, my life was also in danger.
In danger.
Yeah. Ndio ni nini, sababu sasa unajua ni simu za kunitishia na
Alikuwa anakutumia ujumbe ama anakupigia simu?
ananitumia ujumbe. Yeah. So mimi nikaonyesha landlord, nikamwambia landlady, nikamwambia unajua my husband alienda vile ile siku alivamiwa, lakini ananitumia nini za kunitishia messages. So the landlady akaniadvise, hapana, it is good ushift tu hapa mahali, so for your good and the good of your children. So nikasema hapa ni imetosha hiyo kuvumilia, nimevumilia kweli, saizi I have tried my real best. Hata kama niko mjamzito, because nilikuwa mjamzito na, sasa tukielekea 2 months pregnant. Yeah. Nikasema hapana, hapa penye imefikia itabidi nitoke hata kama niko mjamzito, Mungu atanisaidia mbele. So that was the time ni huyo landlady akanisaidia, wakafanya contribution na nikaweza kushift, kuhamia mbali na pale.
You moved out.
So after kufika pale Juu watoto hata sasa unajua sasa amechoma mpaka everything, mpaka birth certificates za watoto. Kuingia shule nikakatazwa hata mamia, hata sasa kuingia shule utaingizaje watoto bila birth certificate, because they had to go in a public school. So nikajaribu pale tu nikakuongelesha tu watu. Yeah. But one lady akarespond na akanisaidia kutafuta the birth certificate za watoto wawili. So ni hivyo nikasaidiwa, watoto wawili wakaingizwa shule.
Wakati huo like haujafuatilia vile unaenda kutafuta bwana akafungwe ama ulikuwa umeshaachana nayo maneno?
Yeah. No, nilikuwa nimeachana nayo na one case yenye nilienda tu kureport to the nearest police penye nilienda ni ilikuwa birth certificate, how I can get the certificates. But they told me it is hard to help you because hata tukishika this man tumlete hapa, he will not produce the certificates. Na wakaniambia, "Madam, it is just good utafute certificates zingine." Yeah. So ndio nilikuwa nimepambana tu, huyo madam akanisaidia, tukatoa certificates zingine za the two boys that walikuwa in school. Yeah. So after kutoa nikasaidiwa na uniforms na nini, but pia accidentally pia unajua nyumba tumeingia haina stima, so mtoto kuwasha moto pia ikachoma hizo uniforms. Yeah. So masaibu ilikuwa imenifuata sana. Yeah. Ikachoma hizo uniforms na vitu zote zenye walikuwa wamesaidiwa, viatu nini. Tena ikabidi tena nirudi kwa situation, lakini sasa ilikuwa hali ya majirani tu juu itabidi watoto waende shule. Yeah. So after that pia mimi nikaendelea.
Na after shifting wewe ulikuwa una survive aje like maisha ukisha move kutoka Uthiru sasa umeenda kwenye ulienda, ulikuwa una survive aje?
Yeah. Yeah. Yeah.
How were you paying rent?
Ilikuwa tu hustle. Yeah. Hustle. I just kutafuta vibarua tu. Yeah. Nikipata ndio tununue chakula. Tusipopata pia tukaa hivyo. Na tulizoea hata kukaa 3 days without food because hapo mahali hata sikuwa najulikana na unajua mtu ajui maisha yako. Yeah. So tulikuwa tunazoea tu hizi shida. But sasa unajua after watoto kuchoma pia landlord sasa alikuwa amenivumilia, lakini vile watoto walichoma nini vitu, nyumba ikachomeka side ingine, landlord akaniambia, "Mami, hapa hapana, itabidi utafute nyumba mahali pengine." Na nilikuwa naambiwa hapo niko karibu pia kujifungua. Yeah. So harakati hizo nimesumbuliwa na mawazo, nilikuwa na a lot of things zenye zilikuwa zimenisturb sana. Nikiwa na pressure ilikuwa inapanda kila mara. So nilikuwa kwa disruption kubwa sana na naweza ita suspense, nini, kuchanganyikiwa sana.
You were so depressed.
Yeah, I was so depressed kwa sababu nilikuwa pressurized na mambo nyingi. Kudeal na huyu mtoto mgonjwa, juu alikuwa akikosa chakula nguvu inaisha. Nguvu inaisha tu kwa mwili, mtoto hata kutembea anashindwa kutembea. Yeah. Mimi nilikuwa mjamzito na kuwa underweight every time I go to the clinic na kuwa underweight. Landlord ndio huyo pia na yeye ananiambia nitoke. So mambo ilikuja ikachanganyika, lakini kitu nashukuru Mungu ni kwamba hata baada ya landlord kuniambia ananiletea watu wanihamishe, the same day Mungu akaniletea labor pain. Yeah. So I went to deliver. Na hata kwa deliver nilisaidiwa tu, sikuwa na anything. Sikuwa na anything yenye ati umejipangia ati najifungua mtoto. Because I was so broke. Hata chakula ni ngumu kukula, hata kupata shilingi 10 bob ilikuwa ngumu. Na sasa hata Pampers hutaweza kuafford. Yeah. So nilienda na hao madaktari wakajukumika. Yeah. Wakanisaidia kila kitu mpaka transportation vile ningeingia kwa nyumba.
Oh, walikuwa wazuri.
Yeah. Sana. Yeah.
So from there how umekuwa ukisurvive aje?
So from there nimekuwa Survive tu because after hiyo kunini, hiyo mvua, hiyo after ku discharge hospital, unajua pia nini, after delivery, unajua pia maji ilikuja na ikaingia kwa hiyo nyumba. Still pia mimi na huyo mtoto wa mwenye ako sickle cell tukakuwa admitted in hospital na huyu newborn. Yeah. So ikakuwa ni watoto pia wamebaki nini sasa kwa community, pia hao walikuwa wagonjwa juu walikuwa hata hao sasa, unajua nyumba ilikuwa inaingiwa na maji nyingi sana, so tukakuwa admitted na hao watoto wakakaa hapo pia, hao walikuwa wagonjwa. So ilikuwa ni ngumu because nikiwa hosi unapigiwa simu, hata hao watoto wengine wako vibaya, si hatujui tuwafanye aje. Yeah. Na that time pia nimeadmit my daughter na alikuwa na damu ilikuwa chini sana, as low as 2.2. Yeah. So ndio masaibu alikuwa amenipata na nilikuwa pia na newborn. Unaona sasa pia nimerisk hiyo environment ya hospital na mtoto. Lakini sasa after that ndio nikatoka hospital, baadaye nikakuwa discharged. Mtoto alikuja akarudi sawa, lakini nikaambiwa huyu mtoto amekosa chakula sana na pia huyu mtoto hatumii madawa. Nikatoka nikawaambia sasa mimi ni situation yenye ni ngumu sasa sana kutoka, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimejua hali yangu, but madaktari wakajaribu kuniambia usipofanya bidii mami ya mtoto huyu kutumia madawa na apate chakula vizuri, hiyo ni riski kubwa sana kwa huu ugonjwa wa sickle cell. Ndio nilitoka hapo, nikaamua kutoka na huyo mtoto kama ni mchanga hivyo, huyo wa mwezi moja, kwenda quarry kuchimba mawe tu, yeah, nikiuza. But imekuwa ni changamoto kwa sababu pia kupata ma customers ikakuwa ni ngumu sana. Nikaenda without 6 months bila hata kuuza chochote. Hiyo pia ikaletea shida sana kwa sababu
Ulikaa 6 months without selling na una mtoto wa 1 month.
Yes. So 1 month, yani niliamua nikiwa na mtoto wa 1 month. Yeah. Nilikuwa naenda tu na mtoto hivyo. Yeah, kufanya hiyo kazi. So hiyo duration yote mpaka mtoto kufika, mpaka hiyo duration ya 6 months kwa quarry. Yeah.
And it didn't affect the baby?
Ina affect but unajua kuna situation yenye huwa inabidi. Yeah. Kuna situation yenye juu because hata mimi nilikuwa affected. Unajua mama ukijifungua inakuwa nilikuwa na effect nyingi sana na shida nyingi sana as in, yeah.
I know. So, mpaka sahii uko kwa quarry?
Kwa body, yeah. So mpaka saa hii nilistop, niko tu kuhustle tu, vibarua tu. Yeah.
Na baba watoto hajawahi kutafuta?
Hajawahi nitafuta, hajawahi call, but my kids are also comfortable with that because hata huwa wanashtuka sana wakimusikia. Yeah. Huwa wanashtuka sana because it is as if wako saizi ni kitu yenye wanakosa ni mahitaji ya kawaida, but with the nini, the ile kukua comfortable, hawaoni.
So
Unajua ni watoto werevu, yeah, na ile wamepitia, mtoto akikueleza hata you can cry.
They are traumatized.
Yeah, unaweza cry. Saizi huwa wananiambia, "Mum, kama sio tu kukosa chakula na mambo ingine hii nini, unajua kawaida watoto wanatamani vitu zingine which you cannot afford. Mami, hatunge sema daddy akuje tena kwa hii nyumba." Yeah. So I just try to counsel them, but wameona mengi, unajua ni watoto na wameona, yeah. So they even tell other, unajua daddy alikuwa anachapa mami, anataka kumuua. So unapata such speeches mtoto anaambia wenzake. Yeah. So kitu imekuwa ngumu sana ni huyu mtoto mwenye ni mgonjwa. Huyo ndio akikosa chakula, unajua ana nini tu, miguu inalegea tu. So ukimwamsha hivi anarudi anakaa chini.
Hawezi simama tena.
Yeah. Hiyo ndio huwa inakuwa very painful.
Najua mzazi ukiona mtoto wako ni kama tu sasa anaaga.
Inakuuma kabisa.
Yes. Na madawa pia it is hard to afford because the dose yenye inaweza msaidia ni 3000 yenye ni ya one week. Yeah.
So Rose, tukifunga, what can you tell Kenyans labda wenye watakuwa wanakutazama?
Naweza sema tu kwa Kenyans wale wananisikia, kama ningeweza tu kusaidika na huyu mtoto mwenye ako sickle cell. Huyo mtoto kwa afford madawa zake ni very expensive, na vile mnajua ugonjwa ni kitu chenye mtu achagui. Kama ingekuwa inachagua hata umaskini wa mtu, mimi ningesema isikuje kwangu. So ni hiyo shida ya madawa niko nayo sana. Alafu unajua huyo mtoto pia amenifunga kwa sababu every time anakuwa mgonjwa, nyumba inakaa tu kama chemist. The only thing naweza fanya kwa maisha ni business tu. Kazi ya kwenda ni imekuwa changamoto kidogo, sababu ni mtoto anakuweka tu on and off of the hospital. Huko wiki hii, hata juzi tumekuwa hospitali, ile wiki ingine tumekuwa hospitali, nyumba inakaa tu chemist. Yeah. So ameniweka ni kama sasa niko tu stuck na mali kitu naweza fanya ni labda ni business tu. Yeah. So na hayo mapato bado niko chini kidogo. Yeah.
So labda wakitaka kutafuta wanaweza kupata kwa wapi ama kivipi?
Niko na namba ya simu na ni 0794 74 67 08, 0794 74 67 08.
So thanks so much, Rose. I hope people will listen to your story and they will support where they can.
Thank you.
Okay.
Thank you. Yeah.
And to my people, what do I have to add? Because definitely you've heard Rose's situation. It is dire and she really needs your support. So she has displayed her number. You can find her through that number and support her where necessary. Till next time, I'm your host, Jal Msumba.